Siwezi bwana. Mbona unalazimisha? Kwani mtu unalazimisha mimi siwezi hivyo bwana, unakufa wewe. Eh? Wewe unataka hivyo lakini mimi siwezi. Kama mtu siwezi, unalazimisha mtu.
Nimechoka na mimi nimechoka. Kwani mimi naishi na wewe kama kakaangu? Inahusu. Kama ulijua nataka tuishi hivyo, kwa nini ulinioa?
Ndio. Sasa si univumilie. Kwani mtu ukinivumilia kuna shida gani? Mpaka unalazimisha mtu, unalazimisha.
Uvumilivu huo vipi mwenzangu? Mimi mwenyewe nimechoka. Nataka haki yangu ya msingi.
Unisikiliza mke wangu. Sawa.
Kama haiwezekani bora mimi uniache niolewe na mwanaume mwingine.
Sasa unavyonsika hivyo mimi naweza. Mpaka unasika hivyo. Kwani mpaka nisikisike jamani? Kwani mtu si unaeleza naye vizuri tu.
Na kwa nini shindikane wakati mtoto wa kiume? Mbona unakaa boya boya? Mimi ndani mwenyewe nimechoka vile vile.
Hebu niachie basi kwanza. Hebu niachie kwanza, usinisike basi.
Sitaki.
Usinisike kwanza. Hebu achie nguo bwana.
Sitaki. Mimi mwenyewe nataka vitu vyangu vya msingi. Hiyo ni haki yangu.
Achia hiyo nguo kwanza, achia kwa nini sasa unashika hiyo nguo?
Kwa nini ulinioa ili unitese?
Achia basi. Kwani tatizo liko wapi mpaka unashika nguo?
Kwa hiyo umenioa ili unitese huko ndani, si ndio? Au umenioa ili niwe kama mfanyakazi wako, nikupikie, nikufulie nguo, nikufanyie usafi, si ndio?
Niachie basi.
Sitaki.
Hebu niachie.
Sitaki. Bwana kwa nini kila siku unakuwa hivyo? Mimi mwenyewe nimechoka bwana.
Bwana.
Kila siku mimi mwanaume gani?
Sasa kwani lazima paka mtu nanili?
Bora uniache. Bora uniache tu. Kwa nini unifanyie hivyo kila siku? Inahusu.
Yeah.
Asante. Asante.
Vipi ndugu yangu, mbona hata huwezi kupiga?
Mimi nimeona mko ndani. Ndani humo mnagombana gombana. Nasikia mara hosi, mara hivi. Mara si nasikia mara usishike, mara usifanye nini. Nikasema nikae kwanza. Alafu mkimaliza kugombana ndo nipige hodi.
Aya baba. Odi. Odi. Niingie. Shemeji niingie. Kwani alikuwa anashika wapi?
Maana nasikia sijui usishike, sijui mimi siwezi. Eti. Alikuwa anashika wapi? Ndugu yangu, alikuwa anashika wapi? Kwa hiyo kila ukijitahidi.
Shemeji, hebu niambie kwamba hiyo shida imeanza lini? Na kama ulijua kabisa kwamba una hilo tatizo, kwani ukaamua kumwoa mdogo wangu unampa kitabu?
Aya, shemeji, jua tatizo liko wapi? Mimi mwenyewe nashangaa. Ane kwake tu. Mbona nikiwa nje mambo freshi? Sema ndo nikikutana na mke wangu huyu ndo mambo yote yanadoroa.
Kana kwamba unamsaliti mdogo wangu, si ndio? Kwamba huko nje kwa wanawake wengine unaweza, ila kwa mdogo wangu hamna kitu. Au makusudi.
Ane shemeji, hapo umenielewa vibaya hapo. Sijasema kwamba kumsaliti. Anavyozungumzia kwamba nikiwa chumbani peke yangu mambo yote yanakuwa sawa, yani nimesimama vizuri tu. Sema kitendo cha mke wangu kuingia ndani tu, yaani nikimuona tu hivi ndio nakuta mambo yote yanalala, mpaka vile nahisi nimerogwa.
Sasa shemu, ushajaribu hata dawa za mitishamba? Au ushaenda hata kwa mzee hapa kijijini yoyote akaweza kukusaidia akakushauri?
Hata shemeji, kuhangaika nimehangaika kweli, sababu nimeenda kwa madaktari wote unaopajua wewe hapa kijijini, limeshindikana swala langu hili. Sema kuna mzee mmoja alinipa moyo akanishauri kwamba Atanipeleka kwa mtaalamu na akanijua yeye. Huenda nikapata afueni. Ana na mimi nimemwambia mke wangu asisambaze habari kama hizi. Hasa nashangaa kwa nini amezungumza kwako.
Unajua kwamba yule ni mdogo wangu. Alafu nategemea mwambie nani zaidi yangu mimi. Ina maana kwamba amekaa muda mrefu na hilo tatizo linamsumbua, ameona nishirikishe, nione jinsi gani ya kuwasaidia nyie. Sasa wewe fanya hivi, nenda kwa huyo mtaalamu. Ukishaenda kwa huyo mtaalamu, uone jinsi gani atakwambia. Alafu unipe mimi majibu. Na mimi naweza nikawasaidia hata kwa kiasi fulani. Maana mdogo wangu mimi anateseka. Au unataka afanye kitu gani?
Unakuelewa?
Vizuri.
Yaani mimi sio kwamba nakukataza wewe kufika nyumbani kwangu pale, hapana. Ila unatakiwa ufike, lakini utoe taarifa. So unakuja kama ulivyokuja, unaingia ndani tu, wewe unakaa tu. Ile sio staarabu, wala sijapenda kitendo ukafanya.
Yaani kwako wewe sasa hivi mimi kwako nimekuwa sasa hivi ni mtu wa kutoa taarifa mimi jamani. Kwa ndugu yangu yani nije pale nije kutoa taarifa.
Ah, wewe kitendo ulikafanya leo asubuhi mimi sijalizika nacho kabisa. Unaingia kwa mtu bila kugonga hodi, kumekuwa uani pale.
Jamani, mimi nimefika pale nikasikia kuna migogoro ambayo inaendelea chumbani baina yako wewe na shemeji. Nasikia ndani mara he mara he mara he mzozo. Sasa nikaona itakuwa sio vizuri nikianza si kugonga hodi, sijui nini wakati ndani nyinyi mna mambo ambayo bado hamjafanya, hamjasuluhisha. Na mimi kwa sababu pale sio mgeni nikaingia kwenye kiti nikakaa nikajiachia ndandamwa. Nimekosea nini tena ndugu yangu?
Ale ulipaswa upige hodi kwanza ndio uingie ukae. Lakini sio kuingia kama uani.
Sasa napigaje hodi wakati nyinyi mnagombana? Bwana sikia, mimi naona hapa tunakaa tunaongea tunapoteza poteza muda. Kama kuna jambo lingine la umuhimu, mimi naona tuondoke.
Aya, ulikuwa na shida gani?
Basi tena. La, jambo pale pale linapokuwa la moto ndo kuelezana. Sasa hivi tena basi nishagailila nashukuru.
Ana hilo ndo tatizo lako wewe, kutoomba msamaha. Hujui kuomba samahani.
Bwana wewe sikia bwana, mimi hapa sioni kama kuna maana lolote la kujadili. Kama kuna jambo lingine tuendelee na msafara wetu tuondoke. Tuende baba huku na lingine.
Unanikera wewe.
Sana ukila vipi ndugu yangu wakati Mwagama? Bwana mzee. Mwagama.
Amesemaje?
Hana jipya. Zaidi anasema kwamba ukiwepo wewe tu mambo yote hayafanyi kazi. Akiwa peke yake yanafanya kazi.
Kwa hiyo tuanze kukiwinda. Kikisimama tukimbilie tena.
Tabu. Mbona mzuri sana mdogo wangu, eh? Yaani nikikuangalia juu mpaka chini, huna hata kasoro yoyote. Wewe ukiona amekushinda, kwani usitafute plan B?
Plan B. Mbona sijakuelewa bado?
Utanielewa tu. Kwa sababu wewe ni mtu mzima, una akili zako timamu. Jiongeze. Mimi siwezi kufundisha kila kitu wewe. Ndoa ndugu yangu sio ndoa tu, ndoa ni kazi. Sasa anavyokulisha wewe ukashiba. Fanya maamuzi. Maana yule mwanaume wako ndo kama hivyo sasa. Utaishi naye hivyo mpaka lini? Unahitajika kuwa na watoto, umri unasogea, wewe ni mtu mzima. Sawa?
Asante. Ila mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia.
Kitu gani hicho?
Unajua nilikuwa nimeenda kuchota maji pale. Alafu wakawa wanaongea, kwa wanasema kwamba wewe una mahusiano na Tabu.
Linda, kwa nini unapenda kunitibua? Kwa nini unapenda kunichafua? Yaani ukifahamu nimeamka na furaha, basi unaletea mambo ambayo yataharibu siku yangu. Sasa nakosa kitu gani kwako mpaka nitafute mwanamke mwingine?
Linda, unanichefua. Unanichefua, unanichefua.
Basi basi, nimekuelewa. Sawa. Najua hapa ni kijijini na watu lazima waongee, haswa wakiona mahusiano ya watu ni mazuri. Kwa mimi kama wewe hauna mahusiano naye, basi usikasirike. Mimi sipendi kukuona ukiwa kwenye hali hii, sipendi.
Na upiki leo napika mimi.
Kwa unaenda wapi?
Nataka niende sokoni mimi.
Hapana, sitaki.
Kwa nini hutaki?
Ndio nimeenda kuchota, wanakuwa wanakuongelea. Wasichana wote wanataka wanakuongelea wewe, wanakutaka.
Hebu acha hizo. Na tuendelee, tutaenda sokoni wote, alafu nitakuja kupika mimi.
Kwa hiyo leo umeamua kupika.
Hivi mpenzi wangu, kuna kitu gani ambacho unakosa kwangu ambacho yule mwanamke yeye anacho? Anacho yeye, mimi sina.
Ujue Tabu.
Tabu, unamwambiaje Tabu? Huyo Tabu amekuwa nani hapa kijijini? Ukipita huku Tabu, ukipita huku Tabu. Amekuwa nani? Eh? Na kuongelesha hili jambo namuingiza huyo Tabu.
Kwa hiyo wewe unahisi kwa kunipiga ndio utayapata majibu ya maswali yako? Eh?
Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo. Hichi kijiji kilivyokuwa kidogo nilishindwa kujua hiyo taarifa kwamba unatembea na Tabu. Mimi najaribu kuongea na kila wakati na hilo swala. Najaribu kuongea nawe kiutaratibu lakini wewe unielewi.
Ujue wewe naye wewe, hayo ni maneno ya kuambiwa tu. Alafu kitu kingine, mimi ndo habari yao katika hiki kijiji. Mimi nazungumza kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Sishangai, sawa? Kwa sababu mimi ni famous. Kwa kusemwa ni jambo la kawaida tu. Hayo mambo mengine ni maneno tu watu wanayatengeneza.
Nimekuvumilia na mambo mangapi wewe? Usijidai eti kila mtu ananijua, kila mtu ananijua. Anakujua wewe mtu kwa lipi? Kwa kitu gani? Kwa hiyo midevu yako.
Mimi kwanza napenda mwanamke ambaye anaongea kwa utulivu. Wewe uongee kwa utulivu. Alafu hata
Unataka niongee kwa utulivu ili iweje? Maana mimi nimejaribu kuongea nawe mara nyingi sana kwa utulivu lakini wewe unielewi. Hichi ndio ulichokuwa unakitaka.
basi niulize kwa kuninyenyekea, niambie bibi wangu.
Nikunye usishike bwana. Wewe nimekufuata mara ngapi kuhusu hili jambo? Tumeongea mara ngapi kuhusu hili jambo? Nimekufuata kistaarabu hujanielewa. Unataka nikwambieje? Nipige magoti, nilie.
Basi sasa.
Endelea na hicho unachokitafuta na utakipata. Ndio midevu ile.
Kwa hiyo leo vipi?
Achana na mimi.
Wewe unaondoka kama ulivyokuja?
Leo kuhusu nini?
Ndio kusema unaondoka kweli? Kwa hiyo niende kwa Tabu eti?
Tabu. Nimekufuata hapa kwako na tatizo hili moja. Unajua Mike mimi ni mpenzi wangu. Lakini sina muda mwingi sana mimi wa kukaa naye kuzungumza labda mambo yetu. Muda mwingi unao wewe wa kuwa na Mike. Sasa mimi najaribu tu kukwambia, kukuomba pia. Jaribu kupunguza muda wa kuwa na Mike ili mimi nipate muda wa kuwa naye. Unajua yule mpenzi wangu?
Hivi una akili wewe?
Nao ndio maana nikaja hapo kukwambia.
Sasa kwa nini usiongee na bwanako?
Najaribu na wewe kukufuata ili kukwambia upunguze hata muda kidogo mimi ili nipate naye muda wa kuwa naye. Alafu mimi hapa sija kwa shari, nimekuja tu kukwambia kwa nia nzuri.
Yaani unatoka huko unakuja hapa eti unakuja kuongea na mwanamke mwenzio. Kweli? Hujui kama mimi nina mume?
Najua una mume.
Sasa funga safari. Ukaongee na bwana wako. Na ukishaongea naye mfunge.
Shemeji yako Mike ana mahusiano na mke wa Mwagama. Yaani afu nimejaribu kwenda kumwambia, amenijibu majibu mabaya sana. Yaani mimi yaani sielewi hata nifanyeje.
Sikiliza Lisa. Kwanza unaanzaje kumfuata wewe peke yako? Na unajua sisi tumezaliwa wawili mule. Kwani mimi nilishakukwambia nimeshindwa na jambo lako?
Hapana. Niliona hili jambo linanihusu sana mimi, yani ndio nikajaribu kwenda kumwambia.
Ah, kwa hiyo sasa hivi amekushinda tena wote ndio linatuhusu sasa hivi.
Si ndio?
Hamna, usiseme hivyo.
Ah, kwa sababu mambo mengine unafanya ambayo yani hayapo kabisa. Yaani mimi hata mimi pia nafanyaje najisikia vibaya. Alafu mimi ni ndugu yako. Yule ni wa kumfuata sisi wote wawili. Tunampa kichapo, yani mwisho wa siku, yani hata kumpiga tungempiga. Ili mradi mwisho wa siku akimwona mumeo amheshimu, amuogope. Wewe unajisikia raha kuzalika kwa sababu anakudhalilisha wewe wana kijiji, afu yule kaolewa. Sasa wewe mtu ushaona shamba lako unalifuatilia.
Lakini
Bado unamfuata tu unamfuata kistaarabu. Hivi ukoje wewe? Unajua wewe mimi dada yangu, lakini inaweza ikawa umenizidi tu umri, lakini mambo mengine mimi nimekuzidi tu kiakili, kwa sababu huwezi kujifikiria kufanya mambo hayo. Yule ushamuona ni mbaya wako, bado tu unamfuata kistaarabu. Unategemea kitu gani eti? Mimi ndio maana simuheshimu. Hivi ushakuona mimi nimemsalimia yule? Eh? Mimi simheshimu kwa sababu yule ni jeuri. Halafu kwanza na kitu gani cha kukushinda dadangu? Kwanza ni mzuri. Unajua hilo? Halafu wewe Mike kwanza inawezekana unajua wanaume kwanza wanasengea wanaweza kuwa kama vipofu. Sasa nikwambie, sisi wa kudili naye ni yule yule Tabu. Yaani mimi yule kama vipi niachie mimi hiyo kazi. Tunaenda tunamfuata sisi wawili. Wewe peke yako atakuonea. Wewe dadangu kwa mpole ujionee huruma, eh? Uenda kutukana unashushwa hadhi maskini ya Mungu wakati mimi mdogo wako nipo. Eh? Kwa hiyo ndio umepata haya umeenda huko. Sasa nikwambie, hapa wewe hapa hakuna cha kucheka cheka wala cha kufanya nini. Wewe nipeleke tu kwa huyo Tabu, tunaenda wote mimi na wewe, sawa? Afu kitaka chomkuta atadisia kijiji kizima. Maana hizi kututoa sisi. Kwanza wewe ujue akikudharau wewe, kadharau familia nzima. Unajua hilo?
basi mdogo wangu, kesho utaenda kuongea na mke wa Mwagama, lakini ongea naye basi kistaarabu.
Nisiongelee kiukali. Ha. Sasa jamani hata mimi kina pale shoga yangu, si ndo kwa yale kama unaenda kutukana na wewe, ushoga mimi nikazalilike. Kama wewe ndugu yangu umepunjwa, mimi mwenzio nimepewa kilo. Kwanza atosheki. Mwanamke kashaolewa, anachofanya wewe upata ana nini kwanza? Eh? Kwanza wewe mumewe hilo. Mimi hata si mengine sije nikaja kuongea nikaonekana mbaya. Tuondoke tu shoga yangu, lakini kwa hilo hata usijali, sawa? Nitakusaidia.
Mdogo wangu bwana, twende nyumbani.
Eh, ndio hivyo. Sasa mimi wewe mimi sipendi, wewe unaonewa kama hivyo, mimi nipo.
Twende basi nyumbani.
Eh.
Sasa mdogo wangu.
Yaani mke wangu, tabia na kuwa na rafiki watoto wa kiume mazalini. Na kwani hakuna marafiki wa kike mpaka una rafiki na watoto wa kiume? Kwanza sio vizuri, unajizalilisha. Kila mtu anakuona vitendo unavyofanya na watoto wa kiume.
Kwani hapo shida iko wapi? Na mimi wanawake wenzangu watanisaidia nini? Ukiona mpaka mtu anakuwa na rafiki na mtoto wa kiume, ujue mtoto wa kike hana hicho kitu.
Lakini mke wangu, mimi naongea hivi sio kwamba kugombana, hapana. Naongea hivi kwa sababu unanizalilisha. Yaani kila mtu anakuangalia wewe kwa macho mawili, kila mtu anakuangalia wewe. Tabia uleka wanayo hiyo sio nzuri. Kwa nini unashindwa kutafuta marafiki wa kike ukazungumza nao? Sio vizuri.
Kwa hiyo unatakaje?
Usione rafiki nao.
Yaani wewe ni mfano wa debe bovu, ndugu yangu. Mfano mwanaume kama dafu akitobolewa anatoa maji, wewe unatoa nini? Mimi unanisaidia nini? Mimi niko na wewe kwa ajili ya kujiliwaza. Au unaona raha unavyonitesa yani humu ndani?
Basi basi basi.
Basi hiyo vipi? Umeataka, nisikilize vizuri, umeataka mwenyewe. Maana umeona nimekaa nimetulia. Sasa wewe kinakukera, si ndio? Wewe unadhani mapenzi kukaa kama hivi kuangaliana tu kama maua? Vingine vinachosha bwana.
Yaani mimi mzee wangu kuja asubuhi asubuhi hapa kwako. Mimi hali yangu nikinyamazia kimya sitopata msaada wowote. Yaani mimi usiku wa leo sijalala kabisa.
Hukulala kwa nini kijana wangu?
Mimi mzee wangu na matatizo. Tatizo langu mzee wangu mimi mkono mtupu haulambwi.
Sasa mkono mtupu haulambwi, maana yake ni kwamba huna fedha, sio?
Hapana.
Maana mkono mtupu haulambwi ni kwamba labda huna fedha.
Yaani mimi mzee wangu unavyoniona hapa, nimegombana kweli na mke wangu usiku wa leo. Kila nikijaribu hakuna kitu. Kila nikifanya nikipinduka, kila ninapotaka kupinduka hola.
Sasa hilo tatizo lako mbona ulielezi kiwaziwazi kama unanificha ficha? Nieleze waziwazi niweze kuelewa ni nini.
Tatizo langu mimi
Tumbo linauma
hapana.
nini sasa?
Mimi hapa mzee wangu mimi unaponiona hapa, mimi Hamisi.
Unasema
Mimi hapo ni Hamisi.
Hanifi, umezaliwa hivyo?
Ni hali tu nikakuja baada ya kuoa pale. Nikajikuta siwezi tu.
Kijana, mbona wewe kijana unaonekana lijali, una nguvu, alafu unaniambia wewe Hanifi, hili jambo ulizaliwa nalo au limekukuta ukubwani?
Yaani mzee wangu jambo hili story ndefu ngeka kupa hii. Imenikuta tu kubwani baada ya kuoa pale.
Sara, imekuwa vizuri nimekutana na wewe. Maana kuna ujumbe nilikuwa natamani unifikishie. Kwa sababu nimeona kwamba ningemfikishia mhusika moja kwa moja hangeona uzito wa hichi kitu.
Ni sawa, mhusika mwenyewe ni nani na jambo gani?
Mhusika mwenyewe ni Tabu, mdogo wako.
Haya, kafanya nini tena?
Naomba umwambie chonde chonde, tafadhali akae mbali na mume wangu.
Wewe umefahamu vipi kwamba anatembea na mume wako?
Sihitaji kukuambia sijui ushahidi, sijui nani kaona nini nimeona. Maana kama yeye wakati anaenda kuolewa hajakaa chini na wazazi wake akaamua vizuri, au ye mwenyewe binafsi akaamua vizuri nini anachoenda kukifanya kwenye ndoa na kwa nini anaolewa na nani anaolewa naye na kwa nini anaolewa na huyo mtu. Mwambie sisi tumefanya maamuzi sahihi.
Ina maana kabla ya hapo ulikuwa uko lijali vizuri tu.
Yaani mzee wangu story ndefu nikikwahadisia hapa da. Mimi nikawa na mchumba kabla huyo mwanamke kumuoa. Sasa yule mchumba yule alika mwadi kuoa, sikumuoa yeye, nikaoa mchumba mwingine huyu. Nilika mpata.
Kumbe ndio matatizo yenu nyewe vijana. Unamwahidi mtoto wa mtu kwamba utamuoa, alafu baadaye unaghairi, unamuoa mchumba mwingine. Hata ingekuwa kama ni wewe umekubaliana na binti kwamba utamuoa, alafu baadaye yule binti anagaili, anaolewa na mtu mwingine. Unaweza ukawa na kinyongo ukamfanyia jambo la ajabu. Sasa na wewe Lakini kama hili jambo limetokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe ni ngumu, lakini kama litakuwa umefanyiwa na binadamu mwenzako, hapo nitajaribu, nitakupa dawa.
Na ikiwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu tena.
Ikiwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu hapo, tutabadilisha, tutaangalia itakuwaje. Vipi sasa wewe kijana, Mimi nakupa utaratibu wa kukusaidia tatizo lako, unaondoka. Unisikii? Huyu kijana kachanganyikiwa kabisa.
Nisikilize vizuri. Sawa? Kumbuka hapa naongea na dada yake Tabu. Hauongei na Tabu hapa, kumbuka eh? Sawa? Kwa sababu naona unaperemba, yani maneno yote unamaliza kama vile unaongea na Tabu. Mimi dada yake Tabu. Si unanielewa? Kwa hiyo, yani kama ulivyoanza kistaarabu ungetakiwa umalize hivyo hivyo. Nisikilize kwa makini. Afu ingine nataka nikwambie, kama mume wako ameweza kutoa hizo ngwariba zake akaenda kwa Tabu, basi mwenye makosa ni mume wako. Na angalia kosa liko wapi wewe mwanamke ambaye unasema umekamilika juu mpaka chini, mpaka mume wako akatoka nje. Sijui unanielewa vizuri? Umetaka nikwambie haya kwa sababu unaniambia mimi kama vile unaongea na Tabu. Mimi ungeniambia tu kistaarabu. Sio unaniambia sijui nini nini hajatolewa kwenye ndoa yake. Mimi ananihusu nini? Sijui unanielewa? Alafu ujumbe wako nitaufikisha. Then uangalie kwenye ndoa yako kuna kitu gani ambacho hujafanya mpaka mume wako anatoka.
Nadhani umenielewa, sihitaji maneno maneno na siongee mara mbili. Shebedu shangingi mkubwa. Shindwa kutulia kwenye ndoa zao.
Mama, hivi mwanana ana kitu gani hasa? Yaani ujue mimi ananishangaza.
Amekushangaza ni mtena.
Yaani mwenzio kaenda kamfuata Tabu, kaenda kumwambia masuala ya mumewe, si nasikia Tabu anatembea na mchumba wake. Kaenda kampa mwenzio naye hajauza. Kamchamba vizuri, analia michozi mwa mwa mwa. Hey. Yaani kajuta kwa nini alienda.
Lakini hayo anayataka mwenyewe. Anayataka mwenyewe kwa sababu hasikii yule. Mwanaume gani kwanza, mchumba gani yule wa kusema ataoa tapeli yule? Mchumba gani?
Sasa mwenzio ndo kashapenda.
Yaani mimi jamani naumia kweli kweli, lakini hata hivyo alivyomtukana mimi naona afadhali, lakini angepigwa kabisa.
We mama una huruma wewe.
Sio huruma, naumia, lakini sasa hebu fikiria jinsi anavyofanya.
Sasa nikwambie mama, tatizo yani wewe hapo ndo wewe hapo haina jinsi. Sasa mwenzio kashampenda wewe, itabidi wewe na wewe pia uingilie hili jambo tujue tunamsaidiaje Darisa.
Mimi sitaki kwenda kokote wala sitaki kufanya chochote. Mmenielewa? Mnataka tu nyinyi kunitia mimi pressure. Naona hiyo pressure sasa inakuja. Naiona kabisa inakuja pressure.
Ujue pressure unataka mwenyewe mama yangu. Siku akijaribu tena huyo akiendelea kama huyo Tabu anaendelea kutembea na mchumba wake, sisi tunampata hata gizini.
Sasa
Hatujali tunampenda mkwe, hatumpendi shemeji. Na
manake kamganda kama ruba mpaka atiwe ugoro ndio atoke.
ndo atoka.
Sasa itabidi tuchukue ugoro tumtie ili yule ruba atoke.
Sasa ameshamkuta ndo anakuja kuniambia, "Yo mwenzio nimeenda nimesemwa nini na nini." Kaambia hivi dada, wewe hata siku moja ushakuja kuniletea ushauri mimi nikakukatalia au mama? Ndo kayamemshinda tena anakuja kuleta mahakama kuu.
Sasa mimi nitaamua nini?
Kwanza mimi mwenzio nilipokuwa simpendi yule Mike yule. Yaani natamani hata siku nikaja hata kumnywa hata uwalaza. Akija aone upe upe, naona angemchukia.
Sasa mimi nitaamua kitu gani wakati yeye ndo kampenda?
Ndio hivyo sasa.
Yes, ndo mwenye uamuzi.
Wewe mshauri kama mwanao.
Namshauri kitu gani?
Ni mama wewe.
Mimi namwachia kila kitu, atajijua mwenyewe. Yeye ndo mwenye ushauri wake, atayajua mwenyewe, yeye ndo atakayeamua, sio mimi. Sitaki mimi ugomvi.
Lakini vile sio vizuri hivyo. Hapo tu hivyo unaweza kumsusa wewe ndo mkubwa. Je, nikianza mimi hapa? Sina utakimbia kabisa.
Wewe tena si ndo kipepe?
Ah, nipishege mimi.
Wewe ndo kipepe tena, muangalie. Ovyo.
Umependeza. Hakika Mungu alikuumba siku ambayo umetulia. Hata wazazi wako walikutendea haki kukupatia jina la Tabu.